Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isdor Philip Mpango leo hii amezindua maonyesho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa hapa katika viwanja vya Medeli jijini Dodoma. Akizindua maonyesho hayo, Dr. Philip Mpango amesema kuwa jeshi hilo lijipange katika kutumia teknolojia sanjali na kuifanya Tanzania kuwa ghala la chakula kama si ukanda wa Afrika Mashariki bali duniani kote.
Mimi ninaamini kwa dhati kabisa Jeshi la Kujenga Taifa linaweza kuwa chachu ya kuifanya Tanzania kuwa ghala ya chakula. Kwa hiyo ninaomba sana uongozi wa jeshi letu, Jeshi la Kujenga Taifa, tubuni mbinu mpya za kuchagiza ajenda yetu ya kuifanya Tanzania kuwa ghala ya chakula katika ukanda huu wa bara letu la Afrika na hata pande nyingine za dunia. Katika ulimwengu wa sasa, matumizi ya teknolojia yamedhihirisha uwezo mkubwa wa kuwezesha na kurahisisha utendaji kazi katika nyanja mbalimbali. Kwa napenda kulisisitiza Jeshi la Kujenga Taifa kuwekeza zaidi kufundisha vijana matumizi ya teknolojia katika shughuli zake mbalimbali za uzalishaji mali na utoaji wa huduma kwa wananchi. Zama hizi sio zama za kutumia misuli, bali akili zaidi na teknolojia zaidi. Na katika hili ni vema Jeshi la Kujenga Taifa lifikirie namna ya kuwatambua wataalamu wake wabunifu na kuwapatia tuzo, na hili lifanyike kwa kushirikiana na taasisi husika serikalini, hususan kuwa na hakimiliki ya ubunifu na gunduzi mbalimbali zinazofanywa katika Jeshi la Kujenga Taifa.
Aidha, Dr. Mpango amesema kuwa ili kuendeleza mazingira haina budi kwa jeshi hilo kuendeleza juhudi mbalimbali za upandaji miti ikiwa ni kulinda vyanzo vya maji sanjali na kupanda miti.
Jeshi la Kujenga Taifa liendelee kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira, upandaji miti, utunzaji wa vyanzo vya maji. Nikipita tena pale Mzakwe bado sijaridhika. Narudia tena, Baba wa Taifa aliamua ile kambi ya Makutupora ikae pale kulinda kile chanzo cha Mzakwe pamoja na mambo mengine. Lakini katika maeneo mengine pia tufanye jitihada zaidi kutunza mazingira na vyanzo vya maji.
Mpango amelipongeza Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuwa na timu mbalimbali katika michezo mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu ya Tanzania Bara.
Kwa timu zetu za Jeshi la Kujenga Taifa ambazo zinafanya vizuri katika maeneo mbalimbali, lakini inawezekana kufanya vizuri zaidi kwa sababu maeneo haya ni fursa za ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo Watanzania tulio wengi tunatamani sana kuona timu bora za JKT katika michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu na hata tuzipiku timu za Yanga na Simba. Lakini tufanye vizuri katika michezo mingine, michezo ya mpira wa miguu, mpira wa pete kwa ajili ya wanawake, riadha na kadhalika na kadhalika.
Kukushukuru sana kwa uzinduzi wa mnara wa ukumbusho wa miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa uliotuzindulia leo asubuhi katika viwanja vya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa Chamwino, Dodoma. Na tunakushukuru sana kwa tukio la upandaji miti ambalo umetuongoza na maelekezo uliyotupatia kwamba majeshi yetu yaendelee kuwa mstari wa mbele katika kutoa hamasa na kutoa elimu kwa Watanzania kuendelea kutekeleza jukumu ambalo wewe pamoja na Mheshimiwa Rais mmekuwa mkituagiza Watanzania kujenga tabia ya kutunza mazingira kwa kupanda miti, kwa sababu kwa kufanya hivyo miti inakuwa ni mlinzi wa mazingira na ina manufaa makubwa sana kwa uhai na ustawi wa mwanadamu hapa duniani. Tunakushukuru kwa maelekezo yako, na mimi nitumie nafasi hii kuendelea kuwakumbusha majenerali na makamanda pamoja na askari tuendelee kuwa mstari wa mbele katika kutekeleza maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan akisaidiwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais kama alivyotuelekeza leo hii na siku zote.
Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa tarehe 10 Julai mwaka 1963 kwa madhumuni ya kutoa mafunzo ya malezi kwa vijana ili kuwajengea uzalendo, kujitegemea na kuleta maendeleo endelevu na utangamano wa kitaifa. Tangu kuanzisha kwake hadi sasa, Jeshi la Kujenga Taifa limetekeleza majukumu yake ya msingi kwa ufanisi na kufanikiwa kubadili vijana kifikira, kuwajenga katika hali ya umoja, moyo wa kupenda kazi, uadilifu, nidhamu, uzalendo na uelewano bila kubaguana kwa misingi ya ukabila, udini, jinsia na kudumisha uhuru na amani ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Kujenga Taifa limefanikiwa kufikia malengo ya kuanzishwa kwake licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali kama mahitajio ya kambi za mafunzo ambayo yanasababisha tusiweze kuchukua vijana wote, hasa wale wa mujibu wa sheria wanaomaliza kidato cha sita na elimu zingine za juu kuweza kuhudhuria mafunzo haya. Jeshi la Kujenga Taifa linaishukuru sana serikali kwa kuendelea kuchukua hatua kukabiliana na changamoto hizo. Aidha, serikali kila hatua na kila mwaka imeendelea kulijengea uwezo wa kutenga fedha katika bajeti kwa lengo la kuliwezesha kuboresha miundombinu yake ili kuchukua vijana wengi zaidi.
Ahidi umetupa maelekezo mbalimbali likiwemo la kuhakikisha vijana wa Dodoma wanatumia fursa ya maonyesho haya kuja kutembea, kujifunza na kuchukua hatua ya kuchukua ujuzi katika eneo hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kuahidi tutashirikiana na JKT kulifanya hili katika hizi siku 10, tutumie fursa vizuri ili nao waweze kufaidika na hasa kwa mambo makubwa ambayo umeyaona na ukatuelekeza siku ya leo.
Sisi kama kamati ya kudumu ya Bunge nje ya ulinzi na usalama tunaridhika sana na juhudi za ujenzi wa nchi unaofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa chini ya Meja General Rajab Nduku Mabele. Kwa hiyo tunashauri sisi kama kamati, serikali iweze kuongeza bajeti ya kuwachukua vijana hawa wa JKT kwenda JKT wanaomaliza kidato cha 5 na cha 6 ili wote waweze kuhudhuria mafunzo haya ya nidhamu, ulinzi na uzalishaji mali na uzalendo kwa nchi yetu. Lakini pia tunaiomba serikali ifikirie huko miaka inayofuata mbele kurudisha muda wa vijana hawa kuwafundisha kuwa miezi 6. Sasa hivi wanajifunza miezi 3. Kwa hiyo ifikirie na kutengeneza bajeti kwa ajili ya kuwaweka vijana hawa miezi 6 waweze kujifunza, lakini pia waweze kujifunza uzalishaji mali. Wanapomaliza basi wawe na ujuzi pia ambao walikuwa wanaofanya kama ulivyokuwa unafanyika wakati huo wa nyuma.
Jeshi la Kujenga Taifa lililoanzishwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1963 likiwa na lengo la kuwajenga vijana kwa nidhamu, weledi na uzalendo kwa nchi yao, linaelekea kutimiza miaka 60 ya jeshi hilo tarehe 10 mwezi wa 7 2023, ambapo inatarajiwa kuwa mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kutoka hapa jijini Dodoma, John Chacha, Maelezo TV.